La kukamatwa, mtu mmoja tumemkamata akiwa na pembe za ndovu. Huyu mtu anaitwa Shigera Edward Sungwa, ana miaka 40, ni mkazi wa kijiji cha Itindi wilaya Nkasi mkoa wetu wa Rukwa. Huyu tumemkamata akiwa na pembe za ndovu tatu bila kuwa na kibali cha afisa wa maliasili. Tukio hili ni kwamba tarehe 31 mwezi wa 5 2024, jeshi la polisi tulipata taarifa zinazomhusu huyu mtuhumiwa kwamba anajihusisha na biashara haramu ya pembe za ndovu. Kwa hivyo kwa kushirikiana na wenzetu wa uhifadhi toka pori la hifadhi la Katavi tulimkamata na tukamkuta na hizo pembe tatu za ndovu. Kwa sasa tunakamilisha taratibu zetu za kiupelelezi na mengine yanayofaa ili aweze kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma hizo za kukutwa na pembe za ndovu. Hali nitoe wito kuhusu hili la kupatikana na nyara za serikali ambazo ndio zile pembe tatu za ndovu, ni waase watu, waase wananchi. Vitendo hivi vinadidimiza jitihada za serikali za kukuza uchumi wetu, lakini kukuza utalii. Kosa hili ni kosa la uhujumu uchumi, nafanya serikali inakosa mapato. Kwa hivyo niwatake wananchi wasijihusishe kabisa na vitendo vya namna hii.